Priority namba moja sio kwa ajili ya kutoa lawama kwa waamuzi. Priority yetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri, tunakwenda kwenye hatua inayofuatia. Yaliyotokea leo hapa Kumasi Ghana dhidi ya Medeama, Afrika yote imeona. Mmeona jinsi ambavyo Watanzania wamezungumza mchezo wa leo kwenye upande wa waamuzi. Mimi napigia stop hapo hapo, sitaki kuongeza neno kwa sababu football ni mchezo wa wazi na kila mtu ameona. Mimi nazungumza upande wa mpira wenyewe. Leo vijana wetu wamekwenda kupambana sana sana kuhakikisha kwamba tunaondoka hapa Kumasi. Kwanza mlikuwa mnaona malengo ni kupambania alama tatu, lakini fighting spirit ya vijana na game approach ya mwalimu ilivyokuwa, tumepambana kadri tulivyoweza kupambana, lakini tumefanikiwa kupata alama moja. Alama hii inakuwa sare ya pili mfululizo kwenye kundi letu. Mtu mmoja amenitumia message ananiambia, "Da, sasa hili kundi vipi?" Nikaambia sasa hili ndio kundi la kiume. Mwanzoni wakati tunaanza mashindano haya tuliwaambia tupo kwenye kundi la kifo, kundi ambalo pengine hatima yake itaamuliwa siku ya mwisho kabisa ya mechi za mwisho. Ni kundi gumu kwa sababu sisi tuna alama 2 na anayeongoza ana alama 5. Ni tofauti ya sisi tushinde mchezo mmoja, yeye afungwe mchezo mmoja tuweze kulingana point.
Kuongoza.
Maana yake ni kwamba kundi liko very tight na possibility ya yoyote kufuzu bado ipo. Kiu ya wanayanga, na hii niliweke very clear hapa. Kiu ya wanayanga ni kuona klabu yao inafanya vizuri kwenye hatua hii. Yes, maana nimeona mijadala ni mingi sana kwamba mlitangaza mna target ya kuingia hatua ya makundi tu. Yes, kama taasisi hiyo ndio ilikuwa wanasema ndio target yetu namba moja, kufika hatua ya namba ya makundi. Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika hatua ya makundi. Ukishafika hatua ya makundi, huwezi kuambia watu sema yani tumekuja hapa tukacheze tu mdako sasa hatuwezi tena kushindana. Hapana, sisi tunaamini tulivyofanya tathmini ya kundi letu, tulikiri kwamba tupo kwenye kundi gumu, lakini ipo chance ya Young Africans kupambana kuweza kufuzu hapa. Na leo kila mmoja anaona. Wakati nyewe mnajadili kuhusu sare mbili za Yanga, mkumbuke bingwa mtetezi wa mashindano haya Ahli mwenyewe kapata sare mbili mfululizo. Sio, unanielewa Nasibu? Bingwa wa hii michuano Ahli ana sare mbili, sare kaipata away, sare nyingine kaipata wapi?
Nyumbani.
Kwake. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa watulivu, bado hesabu zetu zinakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie sasa twende kwa nguvu kubwa, kwa sababu michezo inayofuatia, uzuri wa kundi letu, michezo miwili inayofuatia ni ya nyumbani kwetu. Tuwafikirie wenzetu ambao wao michezo miwili ni ya ugenini, yaani tuwafikirie Al Ahly sasa kama bingwa mtetezi, mechi inayofuatia anakwenda Algeria, inayofuatia tena anakuja hapa Kumasi.
Mvae viatu vyao.
Tuvae viatu vyao, alafu tuwafikirie mashabiki wa Al Ahly na wao wanasema nini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo maana yake kundi hili, kwanza tumshukuru Mungu, hesabu zetu tulivyokuwa tumezipanga zinakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Tulitamani kushinda katika michezo mitatu ya kwanza, lakini kwa sababu kuna mzunguko wa pili, kuna pointi nyingine 9 za kupambana. Insha Allah, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi hatukucheza hatua makundi kwa miaka 25, lakini tumefika leo, hataki kusema kwamba hatuna bado opportunity ya kwenda robo finali. Still nafasi bado ipo na Young Africans itapambana mpaka jasho lake la mwisho kuhakikisha tunakwenda hatua robo finali.
Umezungumzia malengo ya Young Africans kwenye mashindano haya ilikuwa ni hatua ya makundi, lakini umesema kwamba unapofika kwenye hatua ya makundi unapofika lengo, huwezi ukasema kwamba naenda kutembea ama kwenda kucheza mdago, lazima utengeneze malengo mengine.
Makundi ya. Yes.
Ikitokea mmeshindwa kuingia katika hatua ya robo finali na mlichokipoteza.
Yes. Ikitokea tumeshindwa kuingia hatua robo finali ambayo kimsingi hatuombei, kwa sababu tupo kwenye kupambana, tupo kwenye uwanja wa vita, hatuombei tuishie hapa. Lakini ikitokea tumeshindwa kufuzu kwenye robo finali, maana yake ni kwamba tutakuwa tunarudi kwenye malengo yetu mama, alafu tumejifunza kwenye hatua ya makundi. Sasa ukitaka kwenda quarter final, nini unaweza kufanya kwenye kujiandaa? Sio, unanielewa? Hili swali lako ni swali ambalo lije mechi ya mwisho tukiwa Cairo. Umeelewa eh? Lakini kwa sasa hivi hapa tuliposimama tupo katikati ya uwanja wa mapambano na adui na yeye pia anakwenda kwa kudemadema. Hauwezi ukasema bwana, mimi siwezi kuendelea mbele. Ni kiasi cha kuinuka kidogo, kuweka shabaha zako vizuri, kufyatua risasi, unaweza ukamlenga adui. Kwa hapa tulipo kama Young Africans, bado pumzi yetu tutaendelea kupambana mpaka pumzi ya mwisho, tuone kama kuna possibility ya kwenda robo finali. Tunaona tuna nafasi ya kupambana na tutapambana zaidi kupambana leo hii. Tunarudi nyumbani, mechi dhidi ya Medeama haitakuwa mechi rahisi, lakini naamini Ndio mechi ambayo pengine wananchi tutapata furaha kama tutakwenda kwa pamoja, tukaungana Benjamin Mkapa, tukaja kwa wingi, mechi toka katikati ya wiki hii. Kwa hiyo ni mechi yetu kwenda kwa wingi kuhakikisha wachezaji kwamba tunakuja kuwasupport na leo kuhakikisha tunafanya vizuri. Nyewe mkitaka kujua tunakwenda taratibu na malengo yetu. Jumapili mje mnioji tena.
Jumapili.
Tukishamaliza michezo yote, michezo ya huko wapi huko, ikichezwa huko Burkina Faso, wakicheza huko wapi?
Morocco, Marrakesh.
Algeria huko, wakicheza huko Misri huko, wakicheza Morocco huko.
Mbona unataja vitongoji tofauti tofauti?
Mechi kisha zote tukae tujadili sasa. Bwana, mwenendo wa makundi yapoje?
Yaani makundi bado hayajafaa kuzungumziwa muda huu.
Yaani bado sasa hizi huwezi kuzungumza nafasi ya kunini sijui unakuwaje ukitolewa bado.
Na kesho kunapigika pia.
Kwa sababu bado tumeweza mechi tatu, bado tatu nyingi. Yaani bado pointi 9 za kupambania. Tuna 2. Plus hizo 9 tujaliwa kupata na Mwenyezi Mungu, maana yake tumeweza kuqualify vizuri. Kwa hiyo sisi na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tupo kwenye safari moja. Tutaendelea kufanya interview, tutaendelea kupeana habari. Mimi nataka tukifika Dar es Salaam mniite tukae tuzungumze, niwaambie kwamba nani mnaweza mkaona aya anaweza akadumbukia kwenye kundi letu.
Na kesho kuna mechi nyingine za makundi.
Mimi wewe zungumzia leo mechi kwenye kundi letu. Tukifika Dar es Salaam Jumatatu tutajadiliana mimi na nyie. Possibility ipo haipo? Kwa sababu leo mlikuwa mnafikiri kwamba Ahly angepata mechi nyepesi pale Cairo. Umeona eh? Watu wamemkaba kooni leo. Umeelewa? Ina maana mashabiki wa Al Ahly nao huko saa hizi wanadili na admin wa page huko.
Na Shelhati.
Wanadili na Shehati huko, wanadili sio na Barakat, wanadili na nani huko. Wa Algeria na wao wanasema a nyumbani kwetu hawa watakuwa hawatoki. Unaelewa? Ndio raha ya kundi. Yaani kundi letu sisi unafurahi leo, kesho stress.
Yaani hamna kupumzika.
Sio yani hamna kupumzika kwa sababu hawa Medeama mechi imeisha tu hapa. Walikuwa na furaha, nyie mashahidi. Walikuwa na furaha kabla ya mechi. Mechi imeisha, stress zimeanza. Bado tunaenda kwao. Unaelewa? Sisi tulikuwa na stress tulivyokuja hapa. Mechi imeisha, tunaenda nyumbani kwetu. Kila mtu atabweka nyumbani kwake. Tunarudi nyumbani na sisi. Tutaenda kutafuta matokeo yetu.
Medeama watakutana na nini nyumbani?
Watakutana na wananchi wakiwa wamejaa Benjamin Mkapa. Yaani unajua ili kundi lilipofikia sasa hivi, hauwezi ukasema ukija kwangu unakufa.
Ah, hapo umeingia uoga.
Ali, mbona hizi kanuni hizi kodi hizi sio
Sio uoga shekhe.
Ah,
unajua.
Nimefuatilia vizuri. Unajua mimi ni mtu wa boli.
Leo hii umekuwa mtu wa boli.
Mimi mtu wa boli siku zote Irene. Nimeangalia vizuri kundi letu. Medeama alimpiga Belouizdad hapa.
Naam.
Watu mkasemaje? Medeama mtu atakufa watu wote nyumbani. Sisi tumechukua hapa.
Moja.
Na sisi tulifungwa 3 kule. Unaelewa sijui? Kwa hiyo wale Waarabu na wao Belouizdad wakiwa wanakuja hapa kichwa kitawauma. Baba tulimpa 3 kachukua moja ujue pale. Kichwa kitafanyaje?
Kitawauma.
Ali mwenyewe alikuja Dar es Salaam na mapipa kama 3000 akapata pointi moja. Akasema ai moja hii nyumbani nachukua 3 zinakuwa 7. Mimi nakuwa ni wakati mzuri. Leo watu wamemkalia kooni. Kwa maana kama Al Ahly yupo kwenye ardhi yake, mambo yamekuwa magumu. Mimi ni nani niseme kwamba Medeama tutamuua?
Kuna namna kundi lenu na wakabakoo.
Hili kundi nimekwambia, hili kundi lilivyo ni kama usha kutega panya wewe.
Ishatega.
Ehe. Ule mtego unaweza ukakaa nao kama hautakuwa makini ukakutega wewe. Umeona ule mtego wa panya ulivyo eh?
Ndio mlipofikia nyinyi.
Unaweza ukakaa nao kama hautakuwa makini utanasa wewe. Kwa hapa tulipo sasa hivi wana Yanga, lazima twende tukiwa na macho mengi, tunafikiria na hesabu nyingi. Mechi inayokwenda kupigwa Algeria ya Belouizdad dhidi ya Al Ahly takuwa mechi ya kivumbi na jasho. Mechi yani na wao sasa hizi wanakwenda Algeria wanacheza na simu na wao live score. Uko Dar es Salaam vipi huko? Unaelewa eh?
Sasa hivi ni kuangalia.
Yaani sasa hivi kila mtu, yani hata Al Ahly inabidi aifuatilie Yanga Dar es Salaam tafanyaje?
Hana namna.
Hana namna, na yeye itabidi anacheza mechi Algeria anatufuatilia. Huko Dar es Salaam vipi? Bana Max aweka cha pili. Washakuwa na pointi 5 hawa. Shatufikia. Sasa hivi pagumu hapa.
Pacome vipi?
Ule mtu anajua mpira nyie.
Hivi leo vipi pale?
Unajua kuna watu walikuwa wanamfananisha Pacome na wachezaji wengine wa mpira wa miguu.
Maana
Unaelewa eh? Lakini kadri wanavyozidi kwenda mbele, yani nafsi zao zinaanza kuwasuta. Yani Pacome level ambayo yuko Pacome. Umeona mechi ya leo, katoka na mpira kama namba 6, akadribu akawa namba 8, akadribu akawa namba 10, akafunga.
Alidribble.
Yaani hiyo level shekhe, hamna mtu kwenye ligi yetu pale anaweza akafika. Ndio maana waliokuwa wanamfananisha Pacome labda sasa hivi waanze kumfananisha kwa bleach, sio kwa mpira. Msee bleach zangu hizi kama za Pacome, hapo tutawaelewa.
Lakini mimi najua boli kama Pacome. Nafsi yako mimi itakupeleka motoni.
Sawa Ali, mimi jicho langu la kiuandishi kila nikiangalia Yanga hasa kwenye michezo miwili, mchezo wa Al Ahly na mchezo wa leo, kuna muda najiuliza, akitoka mchezaji fulani ataingia nani? Kama kwenye mchezo ule Al Ahly.
Leo wametoa Kennedy Musonda. Sikiliza wewe, katoka Kennedy Musonda kaingia Big Man Hafiz Konkoni. Kuingia tu shot on target, kipa kataka kufa pale.
Hivi alizungumza tukiwa pale. Hafiz anafanya nini hapa?
Alizungumza na Nasibu. Hafiz unajua tu historia yake. Hafiz ameshakutana na Medeama mara nyingi. Na ule uwanja aliniambia mimi jana, ule uwanja mpaka anaondoka ashafunga sana pale. Na ndio maana akamwambia mwalimu, trust kwangu mimi. Trust, nina kitu na uwanja, naweza nikafanya jambo. Na ndio maana ameingia, uliona leo Hafiz Konkoni hanga yake unasema ni kutafuta goli. Fighting yake leo mmeiona, alikuwa na press kamata tandika. Haijakuwa bahati yetu. Na nyinyi mmeona, tumefunga goli kutokea Mazingzong. Yaani mtu tuelewe, yani tumefunga goli clear kabisa. Tokea Mazingzong. Maana yani Mazingzong. Tokea Mazingzong pia pia na offside. Yaani mtu tunabaki tunashangaa, bana. Haya.
Chuma mpira Afrika mgumu.
Mtu kamrukia kibabe kibaki si mfupi, mtu kamrukia kibabe kwenye koo. Miguu miwili. Refa akatoa yellow. Jamani. Haya, tutakutana Dar es Salaam.
Mmefanyaje hapa? Mmesemaje?
Mazingzong. Yaani matokeo huko leo ni Mazingzong. Goli linafungwa unaambiwa offside. Sasa watufunge basi hapa kome utoke nayo nyuma we uje ufunge mwenyewe. Ukipiga pasi tu offside. Ndugu yangu.
Lakini Dar es Salaam utaenda kujieleza wenyewe, watajua walipoficha mboga.
Hawa Dar es Salaam Medeama kwanza watakuja kipindi ambacho wananchi wanataka ushindi, wanataka furaha. Unaelewa eh? Kwa hiyo tutakwenda kwenye mchezo huo mara mbili yetu tulivyokuja. Leo tumekuja na nguvu kubwa sana hapa Kumasi. Yes, mmeona hapa. Tumekuja na nguvu kubwa sana hapa. Kwa hiyo Dar es Salaam tutakwenda kuadjust mara mbili yake. Kubwa tu ni wananchi waje. Wakija pale wananchi, inshallah tutachukua alama tatu.
Na natamani mimi niweke kiblichi kwenye ile wiki nzima, yani mpaka tunaenda kwenye mechi ya Medeama niweke
Kwamba itakuwa Pacome Day. Tulia, siku yake inakuja.
Mnasubiri za mwishoni mwishoni kabisa.
Tulia. Yaani hii nakupa exclusive kabisa. Pacome Day sio mechi inayofuata.
Bado.
Ana mechi yake. Wewe tulia.
Na mechi yake inaweza ikawaje?
Inaweza ikawa finali hiyo.
Shukrani sana ALLY Kamwe.